Za buda, nishamaliza shughuli. Hakuna mtu ameona. Niko kwa mtoni hadi nadai kuitupa. Umalizie balance basi. Ah, kazi haiendi hivyo mzee. Weka balance nimalize shughuli. Sawa. Account ni hiyo nilikutumia. Wazi.
Thank you, God. What?
Oh my God. Why is the guy after you? What does he want? What is it that you have that makes him to follow you that way? Okay, sasa angekuua, ingekuwa aje?
It's just that
Mimi sahii venye unaniona, sikiza nikwambie, sahii venye unaniona, I'm not in a position of helping anybody. I don't want to die like my mother. Tunasikilizana? After my mother putting all her efforts to help you. But what did you do? You killed her instead. Remember, it is you, the same, same villagers. You killed my mother. You never even thought of a single help that she offered when she was alive. So I don't want to get myself involved in anything. I don't want to die. I have a brother to take care of. I myself, I need to take care of myself. So why is he after you?
I don't know, maybe. I was just coming from the market, and then I saw him shooting someone, and then he threw him in the river. And after that, he started chasing me over. And so you are the daughter of the woman that was burned alive in the village.
At least you have an idea. So that should make you understand clearly that I don't want to get myself involved in anything pertaining this village. I just helped you because I don't want you to die. You're still young. You have a life to live. And I also have a brother to take care of. I personally, I want to take care of myself. So Mimi sitaki makesi. Sitaki makesi. Hata mkuwa na time, you didn't even thought for once. Like, my mother is also a human being. She helped out whenever she could. Lakini what did you do? You killed her. And I will never ever forget nor forgive anyone who killed my mother.
Just take it easy.
You think it's easy? You think it's easy?
Just take it easy.
And I guess this thing has something to do with Mr. P. So take care. And I don't want you to die. You still have a life to live. So take care of yourself.
Where have she gone to? Umeenda? Where are you leaving me? I don't know if I'm safe. Daughter of Chioma, you have come to help me and then you are leaving me here in the dark. I'm confused. Come back. Sasa nitafanya nini? Where have you gone to, daughter of Chioma? I don't know if I'm safe. Where have you left me? Umenisaidia alafu ukuje uniache hapa surely. Daughter of Chioma, please come back. I don't know if I'm safe. You have left me in the dark, daughter of Chioma. What is
I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. I will never do it again.
I thought I warned you. You snitch, I warned you. But you cannot hear. You think you are smart, right? You are smarter than me. I will teach you a lesson that others will learn from today. You keep on snitching on me, right? You think you can go scot-free? Today, I'm going to end your life to taught other villagers lesson that they will never forget about me.
Please don't kill me. Please don't kill me. Sir, please don't kill me.
You said what?
Please, please, sir, don't kill me. Don't kill me.
Now you are headless. Let me see how you can snitch on me again. You stupid boy.
Mchawi! Oh, mchawi! Oh.
Msichana, hivi hata una adabu. Unamuita nani mchawi? Nakuongelesha? Unamuita nani mchawi? Yaani wewe umechukua time yako yote ukaniangalia, ukanizoom kutoka juu mpaka chini, ukaona nakaa mchawi, si ndio?
Nani ajui hapa kwenyu nyinyi wachawi? Si mchawi wa mtu. Nani ajui? Nani ajui? Ala.
Hivyo ndo umeona, si ndio? Naona hata adabu hata mamako wala babako hakuwahi kukufunza hata kidogo. I respect you. We ni Gen Z kama mimi. Nakuheshimu tena sana. Jinsi ambavyo nakuheshimu, you need to respect me. But anyway, I will forgive you for this.
But the next time you repeat yourself, I will not be sorry. Tumesikilizana? Anyway, I don't blame you. Sikublame kabisa because you don't know what you're saying. Hujui kitu yenye unasema. I won't repeat myself the next time.
Si mamako aliuawa? Na ni juu ya nini? Uchawi. Usinilete ala.
Unajua msichana, kinachonishangaza ni kwamba mamako, my mother helped your mother, your poor mother. She was bedridden. Akasaidiwa. Hata una shukrani. Binadamu lakini mnakuanga aje? Shukrani tu kitu kidogo unanyima mtu. Like mamangu alisaidia mamako. Alikuwa almost kukufa. Akapona. And she's still alive up to date. Alafu unaniongelesha vibaya, si ndio? Unaniongelesha vibaya. Sikiza nikwambie, na sitarudia tena. We ni Gen Z kama mimi, I respect you, respect me. Na next time sitajirudia. Hilo kosa nimekusamea.
Na usiponisamea utaniroga au? Na ukikasirika unaweza fanya nini kubwa? Ha? Nani ajue kama wewe ni mrogi kwa kijiji? Utanifanyia?
Watch your mouth.
Nini unaweza fanya wewe mrogi? Pole, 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 pole.
Beautiful lady. Sikiza nikwambie. Mimi ningekuwa na roho unyama, ningekumaliza. Na si ati nashindwa kukumaliza. Naweza kukumaliza nikitaka. Lakini sina hiyo roho. Niko na roho ya utu. Wanisikiza? Lakini mambo ya kuniita mchawi, yani zingua, imeniumiza sana roho. Na kukataza na bado unaniendelea tu.
Nisamehe. Nisamehe, I'm sorry. Nisamehe. I'm really sorry.
Sijui nani alikufunza adabu.
Nisamehe, nisamehe.
Wacha kunishika. Usinishike tafadhali. We bado mdogo sana na kuonea huruma. Sio kupenda kwangu mimi kukua na hizi nguvu. I'm from the family of the last bloodline. Sio kupenda kwangu mimi.
Ni vile tu watu wengine wanaoitanga wachawi, mi sikujua, sikujua.
And so
I'm sorry, I'm sorry, I'm really sorry. Nisamehe.
usinishike tafadhali. Usinishike.
I'm sorry.
Mimi sina roho ya unyama. Kwa kuwa ningekuwa nayo mimi ningeshakumaliza. Si ati siwezi, nina uwezo wa kukumaliza wewe na familia yako yote niifagilie mbali.
Nisamehe.
Lakini nina roho ya binadamu. Mimi ni msichana kama wewe. I have a family to take care of. I have a brother. You also have your family to take care of. Kwa nini mimi uniite mchawi mimi?
I'm sorry.
Why?
Nisamehe tafadhali. Tafadhali. Nisamehe.
Mbona? Why you doing this? Kwa nini unanifanyia hivi?
I'm sorry, I'm sorry.
Kwa nini?
Sikujua, sikujua.
Like, we unafikiria mtu kupoteza mzazi ni kitu rahisi? Unafikiria kuvumilia yote nimevumilia hadi saa hii, it is an easy thing, si ndio?
Nisamehe tu.
Juu uko na wazazi unafurahia. That is why unaniita mchawi, si ndio?
Hapana, nisamehe walai, nisamehe.
Yaani nikikumbuka mamangu anatembea kwa msitu kutafutia wanakijiji dawa ya kuwaponya wao wenyewe, lakini makosa kidogo ikafanyika, mkaamua kumwangamiza mamangu mzazi.
I'm sorry. I'm sorry.
Mliamua kumwangamiza, mkamchoma kwa moto.
I'm sorry.
Alafu unaniita mchawi mimi. Like you think I'm enjoying this? Sikupata hata time ya kumwita mamangu mzazi mama, lakini we una time unaweza ita mamako mama, una babako.
I'm sorry, I'm sorry.
So kuwa na utu hata kwangu pia mi unione huruma.
I'm sorry. Sikujua. I'm sorry. I'm really sorry. Nisamehe, nisamehe.
Haya, niambie sasa, ni watu wangapi ambao umeona umeshuhudia na macho yako nikiwaua? Umeshuhudia wangapi?
Mimi naomba msamaha.
Hapana, niambie umeshuhudia wangapi ambao nimeua nikawapeleka chini kwa mchanga?
Nisamehe. Sijaona.
Niambie.
Sijaona. Ninaomba msamaha wako.
Na kwa nini uniite mchawi? Kwa nini?
Nisamehe tafadhali. Nisamehe.
Sikujua lolote. Nilisikia watu wakisema we ni mchawi, ikabidi nikuite hivyo. Nisamehe tafadhali, nisamehe.
Mambo.
Poa.
Alfa ako wapi?
Alpha. Alpha sijui alienda wapi, but ni sijui kama anaweza kuwa tu hapo nje. Juu kwa sababu sahii hii masaa ni masaa ya giza, inafaa kuwa ameingia kwa nyumba. So sijui ako wapi, lakini atakuwa amerudi. Atarudi tu saa hii. Ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka anisaidie na kitabu ya English nikafanye homework.
Oh, sawa sawa. Wacha nikuangalilie juu anakuanga nayo, so wacha nikuangalilie. Sawa. Kai, nakuja. Kwanza ni English gani? Aid ama hii ingine normal?
Ni hii ingine noma.
Okay, sawa. Na iko na vumbi gani? Alpha amechezea hadi ameweka vumbi hivi. Hata ikava iko. Sasa uishughulikie isikatike, sawa? Haya, sawa. Alpha. Ni nini?
Nimekimbisha chui.
Ati?
Nimekimbisha chui.
Alafu ukafanya aje?
Nimeiua.
Ati umefanya aje?
Nimeiua.
Alpha. Ni mara ngapi nimekwambia usiwahi onyeshana kuwa uko na nguvu? Ni mara ngapi?
Mingi.
Alafu kwa nini unafanya hivyo? Si ungekimbia?
Lakini ilikuwa ambia kunishinda.
Alpha, unajua mama yetu aliuliwa kwa sababu ya hii. Alisaidia tu wanakijiji. Wakati yenye huyo mama mwenye alisaidiwa kuwaipona, akauliwa, akachomwa kwa moto. Unataka pia wewe uliwe?
Hapana.
Alpha, unajua venye nimestruggle kukuraise. Unajua hivyo? Kwa nini unataka kunifanyia hivi?
Hakuna.
Kuna mtu yote alikuona?
Hapana kuniona, hakuna mtu alikuwa.
Aki Alpha, mimi siko tayari kukuzika wewe. Siko tayari. Siko tayari mimi. Bado naumwa na kifo ya mama yetu. Na struggle na wewe. Sitaki kitu yote kukufanyikie, na wanakijiji wakijua tu hivi una nguvu, wewe kwisha.
Sitarudia.
Ama unataka ukufe basi uniache peke yangu?
Hapana. Hapana.
Alpha, hebu kuja hapa. Alpha ndugu yangu, unataka wanakijiji wajue kuwa una nguvu alafu waanze kukutumia vibaya?
Hapana.
Mama yetu alikuwa anasaidia wanakijiji, akatumika vibaya, akachomwa kwa moto akiwa uhai, si hata amekufa.
Hapana.
Juu wakijua hivyo watakutumia vibaya, wakugeuke alafu wakuue. Unataka hivyo?
Hapana.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, hata ukienda shuleni wanafunzi wakikuchokoza, vumilia, usiwaonyeshe kuwa una nguvu. Tunasikilizana? Kitu yote kifanyika, usionyeshe mtu yote kuna nguvu. Hii ni siri yangu na yako, sisi ndo tunajua, because we are from the last bloodline. Ni sisi tu ndo tunaweza saidia wanakijiji, lakini pia tuwezi wasaidia kwa sasa juu watatugeuka alafu watuue bure. Kuja hapa baba, enda ndani nikuletee chai kunywa. Si unajua hata tuna mafuta taa na giza pia inakaribia kuingia.
Sawa.
Haya sawa, ingia ndani.